Mombasa.
Kwenye taarifa ya tanzia, familia ya Edwin Kiprotich Kiptoo almaarufu Chiloba sasa wanavitaka vitengo vya usalama kuharakisha uchunguzi ili kutathmini mauaji ya mpendwa wao anayesemekana kuonekana mkesha wa mwaka mpya. Haya yanajiri huku polisi mjini Eldoret wakimzuilia mtu mmoja anayesemekana alikuwa na Edwin Kiprotich kabla ya kupotea kwake. Edwin anadaiwa kuwa ni mwanamtindo na wa fasheni pamoja na mtetezi na mwanachama wa mabasha na wasagaji. Mwili wake ulipatikana katika kijisanduku mnamo tarehe 1 mwaka 2023 katika barabara ya Kipkenyo Kaptinga, eneo la Kapsiret, kaunti ya Uasin Gishu. Kwa mujibu wa polisi, huenda marehemu aliuawa na mwili wake kutupwa kwenye barabara hiyo.
Something is trending Facebook. Nikaingia juu, sikuwa nimeingia online from that day. Kuangalia kumbe ni brother yangu, sikuamini alituacha hivyo. On that at first alicall, akakuja akapika sherehe, tukaongea na yeye, akaniambia hii mwaka sisi it will be the greatest year for him. Sikuwa najua anaenda kuuliwa. I'm really shocked for those people who did it. Justice. I only naomba tu Kenya ama serikali waingilie kati. He was a boy of our dreams. He used to encourage us every now and then. He was our only son. And now we have lost him.
Hakika yametuweka chini sana kwa kama familia, kwa sababu Edwin alikuwa kijana wetu wa kipekee ambaye tulikuwa tunamtegemea, na alikuwa anaonyesha kwamba yeye, yani alikuwa tu anaonyesha ako na bright future, ako determined, na kwa kweli mwenye alifanya kitendo hicho, sisi tunaomba Mungu aweze kumfichua na amlipishe kabisa kisasi.
And he was doing well. He was doing fashion and design and he was a very good designer. Hata ukiona mapicha zake na manguo ambayo amedesign, he was a good designer. He had a very great future. So as family tuna condemn your killing.
Hiyo kitendo ni kibaya sana, ilifanyika na kama nilikuwa ni kiunyama. Cause vile niliona mwili, nilikuwa mtu wa kwanza kuangalia mwili, na chenye kitendo alichofanyiwa ni kibaya sana. Cause aliwekewa socks kwa mdomo kama mbili, macho imeng'olewa. Unaona kweli alifanyiwa kiunyama mbaya sana, whereby it is very bad. Ni kitendo kibaya sana which should be condemned in terms possible. So we urge security forces to do each and every effort to see that all the culprits are brought to the book.
Around saa 6:30 hivi, na ilikuwa inanyesha. That was when to realize that kuna mwili imetupwa hapa and tukashtuka sana.
Kwa wenye walikuwa wa kwanza, sanduku ilikuja ilikuwa imetupwa hapa na ilikuwa imefungwa. Wakati ilifunguliwa ni mwili, ndipo sasa ripoti ikaanza kupeana kwa serikali. Sasa ni kitu ambayo ilitolewa, ililetwa, sio kitu ambayo ilipatikana hapa, ililetwa.
Ni taarifa ambayo tutazidi kuipigia kurunzi. Tunatoa pole zetu kwa wote waliofikwa na msiba. Kwenye taarifa nyingine ya tanzia, maafisa wa polisi kijijini